Tanganyika TV, the one and only in town, Rajab Kiza Kabonga, DJP. Unajua kuna kitu ambacho kinakuwa kiko ni muhimu sana, na pia kama mtazamaji wa Tanganyika TV unakuwa uko na mimi, utaweza kujua nini ambacho kiwa kinafanyika hapa. Hapa niko Elemyonga, L City, moja kati ya vijiji ambavyo viko vinakuwa siku hadi siku, na leo ni tarehe 30 za mwezi wa 10 ambayo ni kumbukumbu ya Mama Mwasiti Mlibinge ambaye ni shujaa, mama shujaa ambaye aliaga dunia akiwa yuko Kenya, nchini Kenya, East Africa. Na pia tunaangalika vizuri sana Kenya, Nairobi, Kenya nzima, Tanzania, Dar es Salaam na mikoa mingine pia, Uganda, Rwanda, Burundi. Nataka kuongea nini? Kwamba mama huyu alikuwa ni mama ambaye alikuwa na vision kubwa, alikuwa na ndoto kubwa ya kufanya vitu vingi sana katika kusaidia, kuhamasisha na kuinua jamii ya Kikongomani, Warundi, Wanyarwanda wote ambao walikuwa wako kambini kutoka Tanzania mpaka kwenda Kenya. Alizidi kufanya vingi tu, na leo ni kumbukumbu. Kwa hiyo kuna foundation ambayo ni Fondation Mulibinge Mwasiti. Kwa hiyo foundation hiyo leo wanamkumbuka kama commemoration baada ya kupoteza maisha miaka 9, 2012 mpaka leo inakuwa ni miaka 9. Kwa hiyo hapo Elemyonga ndo kwao, ndo ambako walizaliwa. Sasa na hapa pia ndo kuna makao makuu ya FMM, Fondation Mlebinge Mwasite. Kama unavyoona watoto hao wote ni watoto hapa Elemyonga L City. Wote wanafurahia na wanakuja kusherekea. Sitaki nikuchoshe sana, nitakupeleka tuone ceremony jinsi ilivyoanza, na pia tutajua historia yake mwanzo mpaka mwisho. Kisha mimi nitakuja tu kuja kufunga hiki ambacho kio kinafanyika. Enjoy Tanganyika TV, tuangalie ceremonies mwanzo mpaka mwisho.
Unaenda na tano zola uye ulia uko suma. Oshua. Wapo kwa ile mimi nguluwe.
Msimu wa embe uki.
Nairobi, Kenya, ndipo walianzisha hii huduma ambayo inatuma kwa leo tumsherekee ama tumkumbuke. Huduma yenyewe inaitwa Fondation Mlebinge Mwashite, FMM, na ni ONG. Ni ONG, tunasema ONG kwa kuwa itakuwa ya kupanuka zaidi. Tunajua katika mambo ya mashirika kuna wale wanaitwa Association sans but lucratif, na kuko wamoya wanaevolue kwa nafasi moja, wengine wanapanua makazi na wanaenda kwa nchi yote na hata kwenda kwa umbali. Sisi kwa Fondation Mlebinge Mwashite, kama nilivyotangulia kusema, tunaendelea kupanua huko wenye kuwa Afrika ya Kusini kwa leo, huko wenye kuwa kwa Kongo, Uvira, Lubumbashi, hapa karibuni tutaanza kwa Kalemi, na hivyo tutaenda tunasogea na champ d'action yetu. Yaani huyu tunayemsherekea ndiye mwanzilishi wa hiki kitu. Tutapata historia yake baadaye, lakini tujisikie ya kuwa tuko hapa tunasherekea mtoto wa hii mwingine ambaye alikuwa kwa nje ya nchi, lakini akaanza kitu ambacho aliwaza kinaweza saidia jamii, na ilikuwa kukusanya wakimbizi kwenye alikuwa akafanya activity za kurepond kumabeze zao zile za kutuma wasiishi umaskini sana. Na huko kwenye ameanzia tutasikia katika historia, na akajisikia Kile kitu juu yeye amekufa kisibaki hivyo, kiendelee, na ndio maana tumekileta kwa nchi yetu ambako yeye ana wandugu ambao wanaweza nao wakanufaike. Kwa hiyo tutahitaji tusome representativité ya watu, tujue ili tukague, tujue kama wanani wametuitikia huu mwito na wanani ambao hawakuitikia. Nadhani mtaturuhusu hivi. Mtu wa kwanza ambaye tulikuwa tumempa jukwaa mahali hapa alikuwa administrateur wa territoire yetu ya Fizi. Mtu wa pili alikuwa president wa tribunal de paix ya Fizi Centre. Mtu wa tatu alikuwa chef de service genre famille et enfant au niveau ya Fizi Centre. Tumpigie makofi jamani. Asante mama. Mtu wa nne alikuwa Proverbe au IPP. Asante sana. Tunaweza kukaa. Mtu wa tano alikuwa maire de la ville ama mairie ya ville ya Baraka. Mtu wa sita alikuwa chef de secteur yetu ya Tanganyika kutoka Mboko. Asante sana. Tunakuwa vile vile na mwaliko ambao tuliofanya kwa chef de service développement rural wa secteur ya Tanganyika. Asante sana kwa kujibu mwaliko. Tumekuwa vile vile na chef de service de l'agriculture de Tanganyika. Asante sana baba kwa kuja. Chef de groupement Basimukuma Sud. Asante sana baba. Chef d'établissement wa Institut Lusenda. Asante sana baba kwa ujio wako. Tumealika vile vile chef d'établissement wa Institut Lweba. Asante sana baba kwa ujio wako. Tumekuwa vile vile na mwaliko tuliofanya kwa chef d'établissement wa EP Lweba. Vile vile tulifanya mwaliko kwa infirmier responsable wa centre de santé ya Mkolwe. Asante sana mama kwa ujio wako. Tumealika vile vile mwalimu wa kanisa la Methodiste Huru paroisse ya Elemyonga. Asante sana baba kwa kuitika mwaliko wetu. Tumekuwa vile vile na mwaliko tuliofanyia kwa ngazi ya teritwari ya Fizi watu wa INPP Fizi kutoka Baraka. Asante sana kwa representativite yetu. Wanamemba fulani wa hili jamaa wako pamoja na sisi hapa. Asante sana, ungesimama watu wa kuchapie kikofi. Asante sana kwa jamaa la mama Mlebinge Mwashite. Tunajua huyu anayewakilisha hapa ndiye ndugu ya huyu ambaye tunamsherekea leo. Kuna vile vile huyu mama wakati alianza hii initiative hakukuwa pekee, alikuwa na mtu ambaye walikuwa naye bega kwa bega, hata lisikio kwa lisikio. Ni mme wake ambaye anaitwa William Etolo Moka. Jamaa la ndugu Etolo William, musimame ili tuwape jukwaa la heshima. Asante sana kwa kutushiriki, mujisikie huru. Katika maandalizi kuna watu ambao wanajimpose na hawawezi kutajwa kwa waalikwa.
Ni wao ndio wameandaa sherehe, ndio wale wa mambre wetu wa Fondation MLEBINGE MWASITE kwa antene zetu pamoja na coordination generale yetu ya hapa nchini Kongo. Lazima tu wape vile vile jukwaa la heshima. Mungesimama wanamemba wa fondation ambao wako mahali hapa, sio hawa tu, kuna wengine ambao wanafanya fanya vitu vya kutuma hii sherehe ikuwe mzuri, wako huko na huko wakijitupa ili tuone hiki kitu kinaendelea vizuri hapa. Asante sana kwenu na mnaweza kukaa. Tuwape kiti cha heshima hawa watu ambao walitutegemeza sana katika hali ya kutusaidia kurealize evenement hii. Kuna huyu mwanamama anayeitwa Tabisengwa Sombia akiwa Australia. Ni watu wa mbali, hatutawaona hapa. Vile vile kumekuwa ndugu yetu Alaska Sombia naye akiwa kwa nchi za mbali. Tumekuwa vile vile na ndugu yetu, ni dada yetu Asako Munga, naye huyu ametusaidia sana kwa kitu hiki. Tuchape makofi jamani. Vile vile ndugu Yusufu Bwisengo naye tunampa jukwaa la heshima kwa leo. Tumekuwa vile vile na ndugu Asende Saleh, huyu naye amefanya kazi kubwa katika haya maandalizi. Tuchapie makofi jamani. Kumekuwa huyu mtoto yetu Bienvenu Etolo, naye amefanya kazi nzuri katika haya maandalizi. Kuna vile vile mwingine mtoto wetu anayeitwa Linda Etolo, naye amefanya kazi nzuri kwa kuandaa hii sherehe. Kwa mwisho tunasema Mungu abariki familia hizi zote pamoja na watumishi wake wote ambao wamejitolea kwa hali na mali kwa njia moja ama nyingine, hata kwa kushiriki mkutano huu. Hivyo tunasema karibu kwetu, mjisikie huru kuwa pamoja nasi katika sherehe hii. Asante sana. Tafadhali, katika mambo ya marefu hivi kunakuwa wengine ambao wanakuwa kama vile watasauliwa. Tuna mwaliko tulioufanyia mwalimu wa kanisa Katoliki, wanawaita walimu hao, kiongozi wa kanisa Katoliki, msimamizi kwa ngazi hapa Elemyonga. Vile vile kunakuwa vile vile msimamizi wa kanisa Katoliki kwa ngazi ya hapa jirani wa Lulinda, hapa Ichwa Lulinda. Asante baba kwa kuitika mwaliko wetu. Tunawashukuru wote na tutulie, tuwe wote huru ya kushiriki mahali hapa. Asante. Mtaendelea kutuwia radhi kwa kuwa vijikaratasi vimekuwa kama vile vimevurugika hapa. Kuna wale ambao ni watenda mema wengine ambao wanatumika kwa ajili ya kuendeleza jamii letu, wapartenere wetu tunaotumika nao huku Kongo ni maONG fulani fulani, kama vile tumekuwa tumewapatia kiti cha heshima watu wa secretariat executif ya Jades Mboko. Hatujue kama wamekuwa miongoni mwetu, hawajafika bado. Vile vile tulimwalika coordinateur wa ADEF kwa ngazi ya Mboko.
Bon, nasema kujina ya Ade. Bana tutumia message hapa Kusema kwamba banajeskize mutu wabo alipata accident na kujulisha kama délégué wetu amepata ajali ku niveau ya Tingi na kuchubuka ligoti, pole kwako. Hivi amerudia, tutakuwa na nyie katika mafikira.
Asante sana, na Mungu aendelee kumsaidia huyu ndugu yetu ambaye alikuwa na hamu ya kuja kutushiriki, lakini amepata ajali njiani. Ni jambo ambalo sio la kawaida, lakini Mungu atamgusa aliko, na tunashukuru kwa hiyo volonte yake.
Nani azuie? Nani azuie? Hakika hakuna, hakuna. Nani azuie mipango ya Mungu? Nani azuie mipango ya Mungu? Yeye alituma. Kumbukeni wanafunzi wa Yesu.
Huyu atatutolea vision ya fondation pamoja na historique ya fondation, na vile vile ataenda kuonyesha maperspective za fondation kwa hii historique kidogo ambayo atatufanyia hapa.
Jambo nyote mwabye mwabyule mwabyolunge mwabyolunge. Mbona watu bali ngaji nalusiku lwaswatilwa njala telo njala bija na tuimu tabelebe. Asante kwa kupata nafasi hii, na tutajaribu kuonyesha historia ya fondasio yetu ambayo inayo jina ya Mlebinge Mwashite.
Kama mnavyosikia jina lenyewe ni jina la kike, na kama vile waliotangulia wamesema, amezaliwa hapa hapa katika mjini wa Elemyonga, na amezaliwa pia na mume ambaye ni mtoto wa mji wa Elemyonga kwa jina ya William Etulu P. Oka. Na kama mlivyojua, tangu watu wakimbie vita ya Songa Mbele ya mwaka 1996, watu wengi wamejikuta wapo ngambo ya Tanzania katika mji au kijiji cha Nyarugusu. Baada ya hapo watu wameenda huko na huko, wamoja wamechukua ngambo ya kwenda Mozambique, wengine Namibia, Zimbabwe, Afrika Kusini. Wenyewe yeye na mke wake na watoto wakajielekeza Nairobi. Walipofika Nairobi, walikuta wengine wakimbizi wapo pale, wa Kikongomani, wa Kirundi na wa Rwanda, hadi hata wa Sudani. Walikuwa wakimbizi wa kutosha pale, na yeye alikuwa miongoni mwa wengine wakimbizi. Alipokuwa pale, sababu yeye ni mtu wa maono, alikuta kuna shirika moja ambalo lipo pale, ilikuwa likihudumia wakimbizi namna yake, na yeye pia walimhudumia kwa ile ngazi kidogo kama vile mkimbizi. Na wakati alipokuwa pale alipata mimba, na alipopata hiyo mimba ikaonekana aende azale kwa hospitali. Na alipoenda kwa hospitali, sababu yeye ni mtu wa maendeleo, na kabla wakati alipokuwa mimba kulikuwa shirika moja linaloitwa Karamen pia Maria pia. Hilo lilikuwa shirika ndogo pale likisaidia wakimbizi, na wakati alipozaa alifurahia sana kupanga mtoto wake kwa jina lile, na hivyo wana mtoto anayeitwa kwa jina hilo la Karama, hapo naye huko Australia. Na ni tangu mwaka tuseme wa 2004 ndipo wamefika pale Nairobi, na wakaanza kuangalia namna gani watasaidiana wakimbizi. Shirika hilo lilikuwa likisaidia wale wanaozaa, wanawapatia kidogo ya pesa ili wahudumie mtoto aliyezaliwa na wao na yeye mwenyewe mama. Sasa yeye pesa aliyopata kwa kujihudumia binafsi pamoja na mtoto wake, yeye akanunua mashine ya kushona. Hapo akaanza kazi ya kushona. Na alipokuwa akiwa katikati hiyo kazi ya kushona, amebahatika kupitia watenda mema fulani, wazungu fulani, wazungu wawili zaidi, mzungu mmoja akiwa akiitwa kwa Lorenzo na mwingine alikuwa akiita kwa jina sijui, labda utaangalia kwa dokuma pale. Wale walisaidia ili apate kukuza ile kazi yake ya kushona, na ndipo walimpatia nusu ya pesa kusudi aendeleshe. Baada ya miaka 2 anajifunza mambo kama hayo, aliunda santre kubwa sana la kushona, na hilo santre lilianza na mashini karibu 12 pale. Waliendelea na kazi hiyo, Wakaendelea na baadaye basi, kama mwanadamu alipatwa na ugonjwa usiokuwa wa siku mingi, na mwaka wa 2000 na mwaka wa 2012, bahati mbaya Mungu amemhamisha. Mwaka mmoja baada ya yeye kuhama, mwaka wa 2013, wanamemba sababu waliona ile centre ilichukua jina ya Kalamembe, wakabidi waangalie namna gani jina hilo litabadilika. Wakalibadilisha sasa kwa jina la Fondation MLEBINGE MWASHITE. Na mwaka wa 2013 mme akabahatika na watoto kupelekwa Australia, na ni pale Australia wanaishi sasa. Na mume alipofika huko alikumbuka yale ambayo mke alikuwa akiyatenda kusaidia watoto na wamama wakimbizi kutoka Rwanda, Burundi, Kongo hadi Sudan. Alikumbuka yale aliyoyatenda na yale aliyopendelea hadi kumwambia mke wake waendeleze kazi hiyo, na ndipo mme akulala usingizi. Tunaweza kwa leo kwanza tusimame sote tafadhalini, tufanye tu dakika mbili kwa kumkumbuka kwanza mama mwenyewe. Tafadhali. Asante. Baada ya hapo mume aliendeleza yale mawazo au maoni ya mume ya mke wake, na ndipo tangu mwaka wa 2017 mume ametuma mawazo hayo hapa kwetu, na ametuma kwa ngazi ya ONG. Na tunaposema ONG ni shirika ambalo alijitumainia binafsi kujisaidia, bali kusaidia wengine wasiojiweza kwa ngazi fulani, watoto labda, wamama, wazee, wababa na kadhalika, vijana, wasichana, wavulana. Ikaonekana ONG hiyo ifike hapa kwetu. Kwa bahati nzuri, ONG hiyo inayo kwa leo makaratasi ya kuiruhusu kutumika, na kama vile moderateur alivyosema, ONG hii Fondation MLEBINGE MWASHITE ni kweli ina siege au makao makuu ni hapa kwetu Elemyonga. Ingekuwa vizuri tupige kwanza mikono kwa hiyo. Asante. Inayo makao makuu hapa, lakini inaenda inapanuka kidogo kidogo. Ni sherti niseme bila uoga, na nitasema tuko mbele yenu na tuko mbele ya Mungu. ONG MLEBINGE MWASHITE sio kama vile wengi wanavyowaza, labda ni ONG ya Washikoka pamoja na Washitando, sijui, mnisamehe. Sio ONG ya Washikoka tafadhali, au ONG ya Washitando. Ni ONG ya wale wote ambao watapendelea kusaidiwa na yenyewe. Sio vibaya kama uko Mshitando, kama uko chini Mshikoka, Kuingia kuadere sio vibaya, na ukiangalia kazi inayofanya ni kazi sasa sio tena ya jamii fulani au jamaa, inakuwa kazi ya jamii nzima. Dokima ambazo inazo kwa leo si dokima tu zinasema itumike Elemyonga tu au muteritoria ya Fizi tu. Dokima zake zinaipatia nguvu za kutumika nchini Kongo nzima. Na ndipo maana tumesikia inayo sasa ma representation Uvira, Lubumbashi, Afrique du Sud, huku na kwa nchi nyingine, na leo tuko na representant pale Kinshasa. Na hiyo yote ni sherti tushukuru vision au maoni ambayo mama amekuwa nayo, sio tu ya mahali fulani, lakini isaidie watoto wote wa nchi hii yetu ya Kongo, na labda itavuka mipaka mingine kama ilivyo sasa Afrika Kusini, na itaendelea. Kwa hiyo sisi kama vile watoto wa teritwari hii ya Fizi tupige kwanza mama mkono, sababu tumezaa mama shujaa. Asante sana. ONG hii kama vile tulivyosema ni tangu mwaka wa 2017 imeanza kazi zake katika nchi yetu, na imeanza kazi fulani fulani. Hata mtanisamehe kusema mfano wa Biblia. Biblia inatuambia injili ianzie wapi? Yerusalemu, Yudea, Samaria na kazi. Na hivyo kazi fulani katika nchi yetu ya Kongo zimeanzia hapa, miradi fulani fulani. Tumekuwa na mradi wa saboneria hapa, na mradi huu umesaidia sana tena sana, sababu ulikuwa wakati wa fujo, kupata sabuni ilikuwa tatizo, na soko labda ilikuwa kama ilivyo kwa leo, haikuwa ijawa vile kama ilivyo kwa leo ile ya Lusenda. Na mradi huu ulisaidia sana tena sana, ingawa ungaliki na matatizo fulani, lakini tuna nia ya kusema kwamba utaurelance na utakuwa na nguvu zake zaidi na zaidi. Hapa kwetu tu katika sekta ya Tanganyika na hususan groupement hii notabilite ya Elemyonga, tumekuwa na miradi ya maendeleo ya kilimo, na tunasema asante kwa watenda mema au wapartenere wetu wa IPA ambao tumelima, wametusaidia kwa shamba ya demonstration na shamba pilot ambazo tumekuwa nazo pale Ichwa. Tumelima kalanga pale na tumevuna, na imekuwa mavuno mazuri sana. Kwa ngazi ya reboisement, kwa kulutter contre donc le réchauffement climatique, tumekuwa tumepanda miti, tumekuwa na pepiniere yetu pale, germa ilikuwa pale na miti ilikuwa tayari, na yeyote aliyeomba miti akukosa. Na leo miti isha inukia. Tunapenda kusema leo, ikiwa yeyote aliye hapa katika sherehe hii mwenye kuhitaji miti atuone kupitia service yetu ya agronomi na atapata miti. Tafadhali, ingekuwa vizuri kila mmoja wetu Awe na utamaduni au culture ya kupanda miti. Tunaona tuko hapa chini ya mti, sivyo? Haingekuwa hii mti, nadhani sijui tungesema nini. Kwa nini hatukuchagua kukaa pale kwenye kiwanja? Sababu hakuna nafasi ya kivuli, sivyo? Na mti huu pia unasaidia kuleta oxygen, unasaidia kuleta hadi tupumue vizuri. Kwa hiyo tafadhali tupande miti, itatusaidia hadi kukuta mvua na kadhalika. Nashukuru hapa kwetu ukiangalia tungali na miti kidogo kidogo, lakini kuna sehemu zingine unaona milima iko tu wazi. Kwa hiyo tunaalika rasmi yeyote ambaye anahitaji miti atuone na tutamwelekeza kiufundi, kitaalamu, sababu kuna watu ambao wanazo elimu kama hizo, na hayo tunaitendea hapa kwetu, na tunashukuru sababu mradi huo uko pale na uko pale juu yetu sisi walio hapa. Hapa pia kwa fondation kupitia maoni au vision ya Mama Mlebinge Mwashite imeonekana kukuwe encadrement ya watoto, kuwe na encadrement ya watoto, na kupitia ekole yetu ambayo imepewa jina ya Korea. Huyo Korea ni mmoja wa watenda mema walioko Australia ambao wanatusaidia sana kwa ngazi ya miradi mbalimbali, hususan mradi wa education. Ni hivyo unaona watoto wetu vile wanapendeza pale, wanavaa uniform na kila siku kuanza siku ya kwanza hadi siku ya tano tunawalisha hapa, wanakula chakula ambacho fondation ambayo vision ya mama kupitia yenyewe wanakula na wanalisha. Sio kusema kama hatuna matatizo, matatizo yako sana. Na tunasema asante sababu masomo hayo yapo hapa na tumeanza kwa ngazi ya maternelle, na baada ya maternelle tuna primaire, première année, deuxième, somo la kwanza, la pili na hadi la tatu. Tunaenda tunaendelea, na tunashukuru sana tena sana sana serikali yetu ya Kongo. Serikali yetu ya Kongo haituachilie kamwe. Ukiangalia kwa ngazi ya education, kila mwanzo wa mwaka, yaani année scolaire, serikali inatutumia maformateur kutufunza kurecycler walimu wetu namna gani wanapaswa kujua kufundisha watoto kwa ngazi ya maternelle na kwa ngazi ya primaire.
Dans Maman n'est pas à la maison. Où était elle est à l'hôpital avec des SVV est malade, oui. Papa,
Shindo Obone. Réciter la récitation intitulée Mon village. Français récitation.
Mon village, oh, les jolis petits villages, que c'est lui que nous
Shukuru Ombe. Sema. Je m'appelle Shukuru Bya Ombe. Français récitation La petite aiguille.
Récitation, la petite aiguille, je suis la petite aiguille au doigt de la jeune fille, elle est de famille. Je veux, je viens, je sautille, pour que le monde s'habille, selon l'âge et les saisons. Nous cousons, nous cousons.
Wanafunzi wa shule moja hivi ambayo iko chini ya foundation ya FMM. Ushaelewa kile ambacho niko nafanya hapa ni katika ile sikukuu ya kukumbuka miaka 9 tokea afariki dunia mwanzilishi wa foundation hii. Sasa hawa ni wanafunzi ambao wanasoma kwenye shule hiyo. Kwa hiyo nataka niongee na mmoja mmoja alafu tuweze kujua nini ambacho kitafanyika. Sogea, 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 sogea. Njoo hapa. Habari gani?
Nzuri.
Jina lako nani?
Toi Mariam.
Okay, unasoma somo la ngapi?
La tatu.
Somo la tatu. Naona ulifanya recitation pale. Masomo mnasoma lakini mnakosa nini kwa masomo yenu?
Hakuna.
Hakuna. Mbona naona kama viatu vyako haviendani na viatu vya masomo? Ungependa wakusaidie nini kwa wale ambao wako wanaangalia kupitia Tanganyika TV?
Ndio.
Unataka wakusaidie nini?
Viatu.
Viatu. Okay, sawa. Asante sana. Kuna karibia wengi, njoo na wewe hapa. Ukiangalia wengi kwamba wanasoma lakini wanakosa viatu, na fondation hii ingehitaji misaada labda ya zaidi na zaidi, kwa sababu ni watoto wadogo na wanahitaji usaidizi zaidi. Jina lako nani?
Kitabu vya omba.
Unapenda fondation ikusaidie nini?
Viatu.
Viatu. Asante sana. Na mwingine na wewe kuya? Kuya, okay. Jina lako nani?
Kawimbo ndugu.
Unataka fondation ikusaidie nini? Wakusaidie nini fondation? Hauna viatu ya kuvala?
Niko.
Bakupatie viatu? Okay, well, asante okay, asante sana na nafikiri unaweza kuona kule. Hebu nionyeshe kule na kuna kina mama wa hapa wenyeji wa Elemyonga wakiwa na sembole ya kusema kwamba wanapanda miti. Nafikiri ni moja kati ya watu ambao wanashiriki kwenye foundation hii wakiwa na zile harakati za kupanda panda miti. Ndio maana unaona pale wanapita wakiwa kuna miti mikononi. Hii inaonyesha ni kiasi gani kwamba hapa kila kitu kinakuwa kiko sawa. So you better keep watching Tanganyika TV. Inakuwa iko ni jambo moja la maana sana na inaweza kuchangia pia kuweza kuweka mambo yote sawa. Nafikiri nirudi kwenye harakati zangu za kuongea na wanafunzi kwanza. Kile pale kinaendelea na kwa iko ni good sana. Nani mwingine? Kuna mtoto mmoja nilimuona hapa. Nani mwingine ataongea? Wewe njoo. Njoo, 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 njoo. Habari gani?
Mzuri.
Jina lako nani?
Bukuru Amani.
Unataka fondation kusaidia nini?
Viatu na kitabu.
Viatu na kitabu. Okay. Asante sana. You better keep watching Tanganyika TV.
Jambo nilijiuliza pale nilipo kitini, wanaleta mashule hawanipe neno. Nashukuru Mungu sababu imewaingia kwa moyo na ninapata nafasi. Nilishuka pale na moto natelemuka, naona majengo ya shule, lakini usiku wa leo nimeuliza kitengo chetu cha Mboko, kuna subdivision pale, kuna pule ya primaire na secondaire. Enspula anasema masomo kama hayo hatuyaiorozesha, tupite pale tuorozeshe ile masomo, sababu wale watoto hatutawaacha, ni Kongo ya kesho.
Ni Kongo ya kesho. Na wale wa maîtresse wote wanafundisha pale, haiko tu anapata diplôme d'État anakuwa maîtresse, biko na mafunzo yabo spécial kwa kufundisha wale watoto. Kisha pale watakwenda ku première, deuxième primaire, sababu mwaka wa tatu wa ile wanapata vyeti kuvile yote Bukavu, Lubumbashi. Hautaanja somo la kwanza la msingi kama ukupita ku maternelle.
Amjambo wa ndugu. Mimi nayosimama hapa ni kama vile anayefanya interim ya numero 1 wa bureau ya INPP territoire ya Fizi. Tunashukuru sana Fondation MLEBINGE MWASITE kwa vyote anavyovifanya, na sie kama vile INPP kitengo cha serikali kinachohusika na mafunzo, tunapongeza sana hiki kitu, na tunasema kwa Fondation MLEBINGE MWASITE tuko pamoja, na nitawaambia kwamba Fondation MLEBINGE MWASITE sisi kama vile kitengo kinachohusika na mafunzo ya kifundi, kwanza tunashukuru kwa invitation ambayo waliotutumia.
Mie kwanza nampatia mama MLEBINGE pongezi ya kifo. Mungu amulaze pema mwenzetu mwanamke. Anafanya jambo kubwa ambayo saa mzee alikuwa anasema, nilisikia machozi mumacho inaitikisika sawa vile mama. Huyu mama hakufi hapana. Huyu mama kwenye kweko natuona yeye, si hatuna macho ya kuona na kusikia, meya anatuona. Mama kwenye huko uzidi kutupatia mawazo na akili mingi ya kuweza kuendelesha hiki kitu kenye uliacha huku. Mama Mwasiti wetu, pole. Ninaendelea kusema tena hivi papa. Hapa kui meza nilipasha kuona representante moya ya mama Mwasiti amekala na yeye hapa. Bamama we. Juu hiki kitu ni mwanamke mwenzetu alikianza. Naona sasa mnaanza kutu sogeza sogeza, mwe mnaanza kubanabana juu papa alibakia. Mukamate mama moya kuko. Mama alikufa na kuko mama basuja. Kamata mama moya suja. Mama Mwasiti de aikale pale karibu yenu, azili na mumpatie mawazo na yeye endeleshe. Mama oye. Papa, huyu mama alikuwa mama waje. Ona hii wazo alikuwa nayo huyu mwenzetu mwanamke ba mama. Ona vile alizala mtoto wake pale Nairobi na njo alianza projet yake pale. C'est voilà mnaona leo kuko batoto pale. Na njo maana mimi nafurahi service déjà famille et enfant. Mama Mwasiti ni mama yetu kabisa. Kweli baba, mtusaidie hiki kitu kisikufe.
Ndugu zangu mnanisikia, maisha ni kitu kikubwa sana ambacho viumbe vyote vya ulimwengu vinahitaji kuishi, vinakataa kufa, havipendi lufu. Kwa sababu gani? Kifo ni kupoteza, ni kuangamiza, ni kuondosha. Mtu anaposema fulani amekuwa hai, yule mtu yu hai anaonekana. Lakini anaposema mtu amekufa, mara moja kinakuwa kitu cha uharibifu, kitu chenye kustahili kutupwa tu, kinatupwa. Wakati tunaposema tumekwenda kuzika, kuna watu wamoja wanazika na watu wengine wanakwenda kutupa na watu wengine wanakwenda kuchoma moto. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kimekwisha kuwa na nini? Na uharibifu. Ni kitu ambacho kimekuwa na uharibifu. Basi Bwana Yesu Kristo yeye mwenyewe ndio akajitapa kwamba yeye ndiye uzima. Bwana apewe sifa. Yeye mwenyewe anasema yeye ndiye uzima. Yeye Yesu ndiye uzima.
Yeyote anayemwamini ajapokufa, yeye atakuwa ni nani? Atakuwa ni mzima. Kitu ambacho tunataka kuelezea ndugu zetu, hili ni neno linaloleta utata katika mawazo ya wanadamu. Wakati wanapoona Mkristo anakufa, wanasema kwamba kwa nini sasa anakufa? Mbona Biblia inasema kwamba yeye ataishi milele? Ndiyo, ninakwambia hakika ataishi milele na anaishi milele, kwa sababu Yesu hawezi kudanganya na hawezi kudanganya. Lile analolisema ni kweli, ni kweli. Anayemwamini anaishi. Anaishi. Utajiuliza anaishi kivipi? Ndugu yangu, mtu anaweza kaishi namna mbili. Hapo hivi unaishi kimwili, na baada ya mwili kuharibika napo kuna ingine maisha ambayo katika maisha hiyo Bwana wetu Yesu Kristo ndicho kilichomleta mbinguni safari ya kwanza kuja kutupatia ule uzima sasa badala ya mwili. Alafu tunakwenda kufanya nini? Tunakwenda kuishi badala ya mwili kupata mauti, mwili kufa, mwili kuangamizwa, mwili kupotea, alafu sisi tunakwenda kuvikwa sasa uzima, na ni katika uzima ule ambao unapatikana katika Yesu Kristo Bwana wetu. Na kwa hiyo tungewasihi sana kila mtu na kila mwanadamu aliye hapa ajitafutie kijuu na kichini, wapi naweza kupata uzima. Yesu anasema mimi ndimi uzima. Bwana pewe sifa. Mimi ndimi uzima. Ninaamini hakika watoto wa Mungu hatukwende kupoteza muda, hicho kitawafariji. Bwana pewe sifa. Tunakwenda kuguzia neno letu la pili, ambalo ni neno kidogo juu ya parokia. Huyu mama tunayomsherehekea hapa MLEBINGE, huyu mama alizaliwa ni hapa hapa Kilinyonga, na huyu mama alianza kazi ya Ukristo hapa hapa Kilinyonga. Inawezekana mama huyo aliimba pamoja na waimbaji, aliimba pamoja na waimbaji wa parokia ya Ichwa. Parokia ya Ichwa ilikuwa ikianza kule kwa Katungulu mpaka inafikia ngambo za kule juu Tubongo. Na ni katika wakati huu mama MLEBINGE naye pia alijiunga pamoja na kundi hilo kwa kuimba. Bwana pewe sifa. Basi wakati ilipotokea mafujo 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 mafujo, watu walikwenda huku na huku. Mama MLEBINGE na yeye akaambatana mmewe wakaenda mpaka ngambo kule Tanzania. Hatujua akaendelea mpaka ngambo za Kenya, Nairobi, na huko naamini kama alikwenda kupoteza maisha. Kwa imani tuna matumaini ya kwamba amwaminie mwana wa Mungu yuna uzima milele. Bwana apewe sifa. Kwa mwili tunamuona alipotea, lakini kwa imani tunaamini walio katika ndani ya Yesu Kristo wako hai kama jinsi Yesu mwenyewe anatushuhudia. Baadaye ya hapo hatuweze kushuhudia mengine kuhusu maisha yake ya Kikristo, na ni kufuatana na hali tuliyo nayo, hali mbovu. Kama tungekuwa nafasi nzuri, tungewasiliana na mume wake, angetuambia zaidi ya maisha yake mama MLEBINGE. Basi kwa hiyo tunakwenda katika kushukuru juu ya maono ya huyo mama, vizio yake. Tunakwenda kushukuru sana kwa sababu kila mtu anaweza kuwa na mavizio, na kuna vizio inaweza kuwa ya mzuri na vizio inaweza kuwa ya mbaya. Kama mtu anapangilia ni uwe mtu, basi huyo mtu ana vizio mbaya. Lakini mama MLEBINGE alikuwa na vizio mzuri, ambayo vizio hii hata Mungu peke yake alikuwa ni mwenye kuipendelea. Bwana apewe sifa. Basi kwa hiyo tunashukuru sana kwa vizio yake, na tunajua kwamba kwa kuanza haya maono yake, tunajua kwamba ilikuwa ni nguvu zake. Je, alikuwa na msaada wowote? Hakuwa msaada. Tunaamini ya kwamba zilikuwa nguvu zake, ikiwa kama alifanyia watoto mabui, masasijui na vingine, naamini kwamba ilitoka katika mfuko wake. Na hiyo ni mfano mzuri. Tena tunakwenda kushukuru kwa kikundi ambacho sasa wanaakilisha kwa kuendelesha maono hayo.
Kwa wakati mmoja, hata kwanza nikwambie ni sita kutosha, lakini ningependelea ujue kwamba pale kwetu Mkolwe kulikuwa mzee mmoja alikuwa anaita Baombo. Baombo wakati alipotoka Mboko alifika pale Mkolwe, alikuwa na maono mazuri ya kuvuka samaki, na tuliendelea na mradi ule, tuliendelea na maono ile, lakini ule mzee wakati alipotoka tu kwa nafasi nyingine, maono yale yalikosa watu wa kuendelesha. Mpaka sasa hakuna ufugaji wa samaki Mkolwe. Na kwa sababu hiyo tunashukuru sana kikundi hiki ambacho kwa ajili yao sisi tuko hapa. Kama wangalishindwa na kuendeleza maono, nadhani kama hatutakuwa hapa. Lakini tunashukuru kwa hiki kikundi ambalo walipendezwa kuendeleza na haya maono, na Mungu sana azidi kuwabariki kuendelesha maono mazuri. Ni maono mazuri. Na kitu kingine ambacho ningependeza sana kushukuru ni kile kenye Mbembe alisema, eute wa hewa watu ndio. Okay. Basi kwa kumaliza, hata nimalize nisiwasumbue. Kwa kumaliza, tungetoa recommendation yetu kwa viongozi wa Fondation MLEBINGE kwamba tutashirikiana kimawazo na kinguvu ikiwa kutakuwa hitaji kwa kanisa. Bwana apewe sifa. Ninashukuru, asante.
Naam, asante sana. Nafikiri tumeweza kushuhudia ceremony mwanzo mpaka mwisho, waalikwa jinsi walivyoalikwa, na pia historia ya Mama MLEBINGE Mwasiti, jinsi alivyoanza na mpaka jinsi akaja akaiaga dunia akiwa pale nchini Kenya. Nafurahi sana. Niseme tu kwamba shukrani za dhati ziwaendee wote ambao wanaangalia Tanganyika TV kokote duniani, Australia, Canada, US, Europe, South Africa, Kinshasa, Goma, Bukavu, Beni, Butembo. Pia sijamsahau mwanangu wa nguvu ambaye yuko US, Baba Kabila, Baba Yvette, kwa vyote ambavyo mko mnaendelea kuangalia Tanganyika TV. Antuka asante sana na nashukuru sana kwa sababu nyinyi ndio mnafanya TTV izidi kusonga mbele. Usikose kushare, kusubscribe, kulike, kucomment na kuwa ni vizuri sana.
Viva Fondation Mwasite Mlebinge. Viva Tanganyika
TV. Asante sana, mnasalimia kule, mnafanya hivi, mnasalimia.